Ni msimu wa sikukuu ambapo dunia nzima watu wakisherehekea. Ni makampuni baadhi yameweza kujitolea katika hili, lakini ni Barmedastv, Peps Company Limited pamoja na Kuku Poa, wauzaji wa vyakula ambavyo ni mahiri ndani ya jiji la Mwanza na popote pale, ambapo kama ilivyo kawaida tumeweza kuona wameweza kufanya kitu kimoja ambacho ni nadra sana kwa makampuni kuweza kujitolea. Kwanza ni kuweza kusapoti watoto au wale wanaoishi katika mazingira magumu, wale wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo leo tunaweza kuona kama hapa jinsi ambavyo unavyoona, tunakwenda mtaa kwa mtaa mitahani na tukiweza kuwatafuta wale watoto waishio kwenye mazingira magumu na kuweza kuwasaidia chakula ambao iko packed, safi na bora, pamoja na wazee wale wote ambao wana shida na ambapo hawana msaada na jamii kama vile imewasahau. Lakini ni jukumu la makampuni sasa kama haya tunavyoongelea, Barmedastv, Kuku Poa na Peps Company wamefanya kitu ambacho katika msimu huu wa sikukuu ni kitu bora zaidi, ambapo kila jamii, kila shirika, taasisi, serikali na mtu wa chini au juu ni thawabu, ni kama vile Thanksgiving. Hii ni bora sana kwa jamii.
My name is Daniel Mwale. I'm the manager of Kuku Poa Takeaway. In a bid to give away to the society as a corporate social responsibility, we would like to give to the street kids, the less privileged, especially the elderly on the streets. This is a joint venture between Kuku Poa Limited under Takeaway and Barmedas and Peps. So we are giving back to the society at this time of Christmas to those less privileged people. Us as Kuku Poa, we have seen it fit and very innovative and as a good idea to give back to our community.
Well, my name is Hester Pen and I'm from Holland. I'm a student nurse here at Bugando Medical Center, and I want to work at this project because it's good to help the children who are in the streets and to get some, like, how do you say it? Like,
To help to food.
to add something in the community and to have some good experience with the street children and to see how they live and make them happy, like smiles on their faces. And Kuku Poa, Pepsi and Bermuda are doing a great job by supporting this and by organizing this. It's very, really nice. Yeah, I'm glad to be part of this.
Thank you.
My name is Renske de Groot. I'm from Holland. And I think the initiative that Kuku Poa does is really, really good. There must be more initiatives like this because most of the street children, they have not too much to eat, not the good food. You can see it on their belly. They have the ascites belly. And I think they need good food to be healthy and so they can have a long and happy life, hopefully, even though they're children.
How do you feel to participate on this end of the year to supply food for the children?
I'm very grateful that I could join this initiative. It's such a good initiative. And I think I would like it to help the street children, make them happy, give them a little love, and yeah.
Thank you.
You're welcome.
This is the first time to collaborate on this issue like this one.
Huh?
This is your first time?
Yes.
Yes. So can you
explain? Okay, this is my first time to do this. I like now to participate in the
Okay.
the In Africa?
community.
Yeah.
Okay. Yeah, this is my first time to communicate in the community, and so I'm very happy about it. I only participated in the hospital at the community, but now really on the streets, and that's nice.
Jina langu naitwa Yohana Gutram, nafanya kazi Kukupoa. Tumekaa na bosi wangu, tumejadili tuwasaidie maskini kama siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 12, tuandalie hata chakula cha kutosha kidogo tuwape kina maskini na mama zetu na wadogo zetu waliokimbia kutoka nyumbani kwao wakija mjini hawana sehemu ya kukaa. Tumeamua kuchukua zate kuja kuwatembelea kwa kugawia chakula kwa sababu hawana kazi wala nini, wamekaa tu kuombaomba. Na sisi mmojawapo tumetoa mchango wetu kwa leo kwa pamoja wote na bosi wangu Daniel.
Jina langu naitwa Chausiku Juma, na mi naona katika mpango kama huu wa kukupoa, Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa kutuwezesha kupata chakula kama hiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
So bibi au hauna furaha?
Mimi ni Agnes John. Nafurahi sana kupata hiki chakula. Nilikuwa sitegemei kama nitaweza kupata chakula cha sikukuu, lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, asante sana mwanangu.
Na mama yangu hapa naye anasemaje kuhusiana na chakula cha Kuku Poa? Jina unatambulisha na vile vile unaonaje sikukuu yako inakwenda vizuri?
Mimi naitwa Asfa, nafurahi kwa kupokea sikukuu kwa siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 12. Mwenyezi Mungu awape baraka njema, awape maisha mema. Asanteni sana kutuhudumia.
Najihisi vizuri sana kwa roho moja na namshukuru Mungu. Kumbe Mungu atupi kiumbe chake, maana nilikuwa sina hata hela ya kuhemea, lakini leo naenda kula vizuri na mkombozi anazaliwa, tunamshukuru Mungu. Haya.
Jina na
Muendelee. Jina langu Gabrieli. Muendelee na kazi yenu vizuri, mzidi kuendelea na kazi na mbarikiwe zaidi. Basi mimi niishie hapo.
ni siku nzuri sana, lakini naona kuna mama anataka kuongea. Unataka kuongea? Haya, karibu sana.
Mariamu Mustafa.
Unaongeleaje zawadi uliyopata leo kwa ujumla kwenye?
Hilo nashukuru sana na Mungu awajalie sana, mzidi kutukumbuka. Ila tena nazidi kuwaulizia hivi, kama mimi mjane mtatusaidiaje?
Sawa, ulikuwa na matarajio gani kwenye sikukuu kwa kweli kwa ujumla?
Nilikuwa na matarajio mweze kutusaidia mimi na jumla na familia yangu iweze kupata lishe.
Ni msimu wa Christmas na mwaka mpya, makampuni yameweza kujiorganize yenyewe na kuweza kuwa yako pamoja, ambapo ni Barmedastv, Pepsi Company Limited na Kuku Poa ambao wameweza kushirikiana pamoja na kushow love katika jamii, ambapo kama unavyoona mamia ya watoto mtaani na wakina mama ambao wameweza kupata angalau ahueni ya kuweza kuamkia Krismasi, angalau waweze kupata angalau hata mlo. Hii ikidhihirisha jamii inahitaji kuweza kuungana zaidi katika kuweza kuziangalia familia kama ambavyo familia zingine zilivyo na furaha katika siku ya kesho. Nikiripoti kutoka mitaa ya jiji la Mwanza ni Steve Bugumba kutoka Barmedastv.
Kwanza tunapenda kuwashukuru sana makampuni ya Pepsi na Poa kwa kuja kuungana na sisi katika kusherehekea hii sikukuu ya Christmas katika kusaidia watoto wa mitaani na wazee wasiojiweza. Limekuwa ni jambo zuri sana kwa kampuni yetu, kwa sababu kwa kawaida kila mwisho wa mwaka huwa tunakuwa na utaratibu na utaendelea kuwa kile ambacho kama kampuni tunachopata basi tunakuwa tuna uwezo wa kurudisha katika jamii kama ambavyo mmeshuhudia kwa kushirikiana na Kukupoa na kampuni ya Pepsi. Tunapenda kutoa tu shukrani sana kwa watazamaji wetu mwaka mzima ambao wanatuangalia kupitia vingamuzi vya Star TV, ving'amuzi vya Continental na Star Time. Wanatupa ushirikiano mkubwa wa vipindi vyetu. Kikubwa tunawaomba waendelee kutoa maoni katika kuboresha, lakini vile vile tu niwakumbushe mwakani tutakuwa na kipindi cha Barmedastv na Jamii. Kama ambavyo tukio hili la leo, basi sisi tutalifanya lisiwe la kila mwisho wa mwaka kuwasaidia tu baadhi ya watu vitu kama vyakula nini, lakini tutajikita zaidi katika kuisaidia jamii iliyo kwenye mazingira magumu kabisa ambayo Tunaweza tukatoa mitaji midogo midogo ya watu kuanzia, kwa sababu sasa hivi imekuwa watu wamepata sana mafunzo ya ujasiriamali. Kwa hiyo chochote kile kwenye kampuni ambacho sisi tutakuwa tumekipata, basi tutakuwa pia tukiziwezesha jamii hizo zisizojiweza. Lakini vile vile tutaangalia tu sio katika mitaji, tutaangalia kwenye uhitaji mbalimbali kama vile school fees, tutaangalia malazi, maana binadamu kweli anaweza akavaa akala, lakini vile vile tutakuwa tunaangalia maeneo yao ya malazi yana namna gani kuweza kuwasaidia. Kuna jamii tumetembelea kwenye vipindi vingi ambavyo tunaendelea kuvitayarisha. Kwa kweli hali ni mbaya sana katika maisha ya watu, watu hawana raha, wakati kuna mamia na makumi ya watu wakiishi maisha ya anasa bila kujua tabaka la chini linaishi kwa mazingira wanayoishi ni magumu sana. Kwa hiyo Barmeda na Jamii tutawaletea hicho kipindi ili jamii iweze kujua kwamba kila mtu anastahili kupata haki ya kuishi kwa raha na furaha katika dunia ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba. Ulikuwa ni utaratibu wetu wa kila wiki kuweza kuisaidia jamii kama ambavyo unaona katika ofisi zetu huwa wakifika watu kila wiki na kuweza kuwasaidia. Lakini safari hii tukaona ni idea nzuri kwa kushirikiana na wenzetu wa Kukupoa na Peps kwamba tuifikie jamii ndani zaidi. Ndio maana leo tumeweza kufanya road show hii ya kuweza kugawa chakula kwa wale ambao hawana uwezo au hawafiki katika kupata hii misaada ambayo huwa tunaitoa kila mwisho wa juma. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kupita mitaani na kuiona hali halisi ya wakina mama, vijana ambao wasingeweza kusherehekea Krismasi na mwaka mpya kwa sababu wameweza kukosa kusherehekea kwa kupata vyakula na vinywaji kama ambavyo jamii zingine zinavyoishi majumbani zinavyoweza kusherehekea Christmas. Kwa hiyo tuliwaletea Christmas na mwaka huu na mwaka mpya mtaani zaidi.
My name is Daniel Mwale. I'm the manager of Kukupoa Takeaway. In a bid to give away to the society as a corporate social responsibility, we would like to give to the street kids, the less privileged, especially the elderly on the streets. This is a joint venture between Kukupoa Limited under Takeaway and Barmedas and PEPS. So we are giving back to the society at this time of Christmas to those less privileged people. Us as Kukupoa, we have seen it fit and very innovative and as a good idea to give back to our community.